Mtazamaji wa KHD Online TV, as I told you, siku ya kesho kutakuwa na mechi kubwa kabisa, mechi ya hisani ambayo itawakutanisha timu Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia timu Abdulaziz Makame Bui, na nipo hapa na moja kati ya wachezaji ambao siku ya kesho watakipiga pale timu Bui, anaitwa Simon Epigodi Msuva. Brother, mambo vipi?
Niambie. Poa poa.
Karibu Zanzibar.
Bana, asante.
Hii inakuwa ni mara ngapi kutoa Msuva?
Nisiwe muongo, mimi toka niko na Yanga sijawahi kukanyaga tena Zanzibar. Ni miaka kama 5 hivi inafika. Lakini leo hii nimekanyaga kwenye ardhi na ni jambo muhimu, jambo la kijamii. Tumekuja kwa support ndugu zetu Feisal na Makame, ni ndugu zetu ambao tumecheza nao kule, lakini pia wamekuwa ni marafiki zetu wa karibu, na hili jambo wanalifanya ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tukipata nafasi wasaa kama hivi likizo tumepata, basi tunajumuika na ndugu zetu. Ndio.
Nikwambie uelezee Zanzibar kwa ufupi sana vitu vitatu ambavyo unavikubali kinoma noma.
Aise, nakubali kila kitu, ila kikubwa mimi naweza nikasema nimecheza Mapinduzi, ndio kitu ambacho naweza nikasifia. Nimecheza Mapinduzi, lakini kadi siku ninavyozidi kuona miaka 4 nyuma iliyopita Mapinduzi na Mapinduzi ya sasa hivi, unaona ni kuna utofauti mkubwa. Mimi kiukweli Zanzibar naipenda, na ukiangalia Zanzibar wanakuja watu tofauti tofauti, wengine wanakuja kwenye kuenjoy na familia zao, wengine wanakuja kwa ajili ya kazi zao binafsi, lakini sisi wengine kama hivi zinatuleta kazi au zinatuleta relationship yetu imekuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri ambacho wamekianzisha ndugu zetu. Kwa hiyo mimi nimekuja kusapoti na inshallah kesho tuamke salama ili tuweze kulifanikisha hili jambo.
Msuva, kesho tegemee goli ngapi ambazo unawaza mimi lazima nizieke?
Mimi always napenda kufunga, nisipofunga oga kwanza sipatagi usingizi. Iko cha kwanza, na cha pili mimi sinaga mechi ndogo. Mimi kila mechi kwangu ni mechi.